ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Ni baadhi ya wananchi wa kisiwa cha Uzi wakipanga mawe ili kukidhi mahitaji ya eneo hili ambalo hutumiwa kama barabara ya magari pindi maji yakiwa yametoka katika eneo hili. Upangaji wa mawe katika eneo hili ni lazima kila baada ya muda fulani, ila sasa unaonekana kuwachosha kutokana na madhila yake. Hali hii inawalazimu wananchi hawa kuiomba serikali kulitafutia ufumbuzi jambo hili ili kukuza huduma za maendeleo ya wananchi na kuachana na kadhia hii.
Wananchi tumewahamasisha kwa sababu tumepiga upatu shehia zote mbili ili wananchi waje tushirikiane pamoja kutengeneza hii njia.
Tukipata saruji tukaitia zege, basi njia yetu itakuwa alhamdulillah, kiasi miaka 10 15 mbele inokuja itakuwa hatufanyi ukarabati.
Tupate daraja. Tukapata daraja hilo, tabu imeshatuondoka.
Kilio cha wananchi hawa wanaolazimika kuzifahamu kwa lazima nyenendo za maji ili kusafiri toka sehemu moja hadi nyingine inafikia mkuu wa mkoa wa Kusini Ayubu Mohamed Mahmud na kutembelea eneo hili, ila pia kuzungumza na wananchi na wafanyabiashara wanaotumia barabara hii.
Na injinia hapa au mkandarasi anajiita ametuambia kwamba ujenzi ule wa kutia zege au kutia lami kwa mawazo yake unawezekana, lakini ye mwenyewe anakiri kwenye kuwezekana huko kunahitaji utafiti, si jambo ambalo lina majibu ya wakati mmoja. Kwa sababu si jambo ambalo lina majibu ya wakati mmoja, bado tutaendelea kufanya hizi kazi za awali, kazi ambazo zitatuwezesha wananchi wa Uzi na Ng'ambwa kuweza kufika mahali tunakokwenda bila ya kupata changamoto zozote. Kwa hiyo niseme tu kwamba ujio wetu sisi viongozi kwenu ni kuleta hamasa kwa wananchi wote na wananchi wenzetu wanaozunguka Uzi na Ng'ambwa kuona kwamba suala la ujenzi wa taifa ni moja ya nyenzo muhimu sana ya maendeleo ya haraka kwa wananchi wote.
Hatua ya mkuu wa mkoa kufika mahali hapa kunawatia moyo wananchi wanaotumia barabara hii, hasa wale wanaolazimika kupanda vidau kutoka sehemu moja kuelekea nyingine.
Kwa hivyo kwa kauli ya rais aliyotoa tumefurahi sana, si watu wa Uzi na Ng'ambwa.
Leo mimi sitaki kuzungumza chochote kwa sababu ni siku ambayo nina hamu kubwa sana, imenizidi. Kwa hivyo kulizungumza lolote pengine naweza nikakosea.
Zoezi hili limewashirikisha wananchi mbalimbali na viongozi wa serikali ya mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa ni kuimarisha masuala ya umoja na mshikamano kwa wananchi, pamoja na viongozi wa siasa wameshiriki katika zoezi hili.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.